Msanii Macvoice amekutana na ukosoaji mkubwa kutokana na kile kinachoonekana katika picha ambazo zimepostiwa na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, zikimuonesha akiwa amevaa pullover na amefunika kabisa kichwa chake hivi, huku akimuonesha simu Mwana FA ambaye ndiye naibu waziri wa wizara hiyo pale ambapo alifika kwa ajili ya kupeleka malalamiko yake ya malipo, akidai kwamba kuna fedha ambazo hakulipwa na Rayvanny pale alipokuwa katika lebo ya Rayvanny ya Next Level Music, licha ya kwamba walikubaliana kwamba angempatia fedha mara baada ya kutoa nyimbo kadhaa wakati bado hajaondoka katika lebo hiyo. Sasa mara baada ya wizara kuwa imeposti picha hizo zikiwaonesha Mwana FA pamoja na Macvoice, huku Mwana FA akiwa anatazama ile simu ya Macvoice kama kuna jambo ambalo alikuwa akimuonesha ama kuna mambo ambayo alikuwa akimuonesha. Baadhi ya watu ambao wameona picha hiyo na tena wamekuwa na kucomment kabisa katika ukurasa wa wizara hiyo, tena katika posti hiyo hiyo, na wameonesha kumkosoa kwa kiasi kikubwa kwamba ni kwa nini anaingia katika ofisi ya serikali tena akihitaji usaidizi huku akiwa amefunika sura yake. Na kusomea hapa kile ambacho kimeandikwa. Yani ustaa una shida sana. Yani mtu upo wizarani, ofisini na waziri umeweka lisweta usoni, unamwangalia kiongozi kwa chini hivi. Itifaki ni muhimu na kuna namna inaonesha discipline ya mtu. Mwingine akaja akacomment akasema huyu dogo anaye matatizo sasa. Sasa ndo uvaaji gani? Lakini kuna mwingine akaja akamtetea hapa akasema msimseme dogo kabisa. Nadhani staili nyingi za wasanii zinaonekana hata wakiitwa BASATA, namna ya mavazi wanayovaa na staili wanavyokuwa. Kwa hiyo sijaona chochote kibaya. Uwaziri ni cheo. Hiyo nidhamu mnayoizungumzia sioni kama imezuia mheshimiwa waziri kutoa mazungumzo yake juu ya jambo lililowapeleka kwenye ofisi yake. Mambo yanakwenda sawa, na nyinyi mnaosema kuwa nidhamu ya dogo chenga, endeleeni na vikao. Akamtag Macvoice akasema usiwaze, jambo litaenda sawa sawa. Mwingine akaja akacomment akasema huyu dogo anamwangaliaje waziri hivyo, shule muhimu sana ise. Mwingine pia akaja akasema dogo hana nidhamu, pili kavivu, kanalialia geto, badili kalilie kazi da. Yeye akaishia hapo. Mwingine anasema mie nilikuwa naangalia simu sijazingatia sweta, acha nikaangalie sasa sweta. Mwingine akasema hiyo ndo simu anatumia. Kwa hivyo ukosoaji umekuwa ni mkubwa kutokana na mavazi ambayo ameyavaa kwenda katika ofisi hiyo. Mimi nataka nikuachie wewe utupe comment yako kuhusiana na hili jambo. Una mtazamo gani? Tupe comment yako hapo chini. Tunaisoma. Bwana we.